Madhabahu na mshukuru kwa sababu si kawaida, imegharimu neema yake hata kuona siku hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako, God is doing a new thing. Yes, he's going to do a new thing. Hallelujah. Na ukijua ya kwamba Mungu atatenda jambo jipya, siwache kujihurumia. Ambia mwenzako usijihurumie. Tia kuiguĩrĩra tha. Hallelujah. Mwambie hapa si pa kujihurumia. Mwambie I know my God. He is going to do a new thing. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Si tuketi chini. Naangalia masaa, nitatumia muda yenye Mungu ataniwezesha. Najua ya kwamba Reverend Steve jana tulikuwa tunataka kukuja. Alafu tukaona mmetoka online. Tukajua basi imeisha. Sasa hiyo ni saa 1. Na sasa nilikuwa nimetime, tulikuwa na ibada kwetu, tunamalizanga saa 1. So nilikuwa najua hapa tutatumia 10 minutes tukue tumefika. Alafu mkatoka online. Tukajua kumeisha hivyo. Kumbe mlishinda huku. Siku nyingine msiweke ile siku mnashinda huku. Hallelujah. So we wanted to come because we wanted also to support the man of God, Reverend Steve, lakini mkatoka online. Afadhali mungetoka online juu tungekuja kuja tu. Lakini tulijua mmemaliza. Hallelujah. But we are thankful to God. Mimi naitwa Pastor Lydia Kariuki. Kariuki yuko pale. Si simama tu wa wave in the name of Jesus. Hallelujah. So I have a handsome husband. Yes. Hallelujah. Na tuko na washirika wetu, naona brother Kimani, I can see Deaconess, my sister-in-law, ako pale. Bwana Yesu abariki. Na wengine wenye pengine sijaspot kwa macho. Kama uko hapa wa CFF Merisho na pengine sikuoni. Walikuwa wamesema watakuja. I think juu yako kamvua kameanguka, pengine ikawashinda kufika kutoka all the way from Merisho mpaka hapa, but na wanawapenda. Amen. They love you. When walipoona kwamba tunakuja kuhudumu mahali hapa, walisema tunakuja. I think ni vile sasa hiyo weather imechange to the time they were supposed to come. But those who are here, may God bless you. Hallelujah. Kwa hivyo, behold, I am doing a new thing. Hiyo ndio theme yenye tumepatiwa. Kwa hivyo Mungu ameangalia, na kila wakati ukiona ya kwamba kuna revival na iko na theme, haikuangi kawaida, haikuangi ya posta. Ambia mwenzako haikuangi ya kwa sababu ya posta, haikuangi kwa sababu ya e-card. This is a message that God puts in the heart of the man of God. Bwana Yesu asifiwe sana. And every word is very timely. Inakujanga kwa sababu, na ikija inakutanga roho zenye either imejitayarisha ama pengine haujajitayarisha. But everything has a purpose for that season. Kwa hivyo nilipoona hii neno ya kwamba behold I will do a new thing, nikajua ya kwamba kuna mambo Mungu anataka kubadilishia mtu katika nyumba yake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna wakati kitambo tulikuwa na hubiri lakini sikukuwa mchungaji. And I used to teach about names, God changing names. Haleluya. Na sikuwa najua ya kwamba siku moja Mungu mwenyewe atanibadilishia majina. Sitakuwa naitwa Lydia kama kawaida. Sitakuwa naitwa lile jina nilikuwa nimezoea la huko kwetu nyumbani. Mungu atakuja kuniongezea utukufu juu ya majina yangu. Ambia mwenzako, hata wewe Mungu siku ya leo atakubadilishia jina yako. Haleluya. Yakobo alipokuwa amekimbia kwa sababu ya Esau ndugu yake, hakujua ya kwamba Mungu atambadilishia jina. Mpaka leo hii tunamtaja. Na mimi ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, hata ukuwepo na kama hautakuwepo, jina lako likuwe na nguvu ya kwamba kutakuwa kuna kumbukwa kuna mtu alikuwa anaitwa Pastor Steve. Haleluya. Kwa sababu ni Mungu huwa anaweka hiyo neema. Haleluya. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba I will do a new thing. Najua hiyo mmehubiriwa hizo siku mbili, lakini nikiendelea kuhubiri kuna mambo matatu niliona baada ya hiyo I will do a new thing, na nitaanza na hiyo alafu niendelee sasa with a new thing. Haleluya. Haya mambo matatu Niliyetoa katika hiyo tu mstari Isaiah chapter number 43. Isaiah chapter number 43. Nataka kabla niwaambie haya mambo Mungu anawatendea, kuna jambo lingine Ngai kumathaitha amathaithaga. Haleluya. Alikuwa anawaambia msikumbuke yale yamepita. Haleluya. Sometimes unaweza lilia roho ya mtu, umwambie wacha kulia kila siku, panguza machozi. Mungu anakukumbuka. Pengine ulikuwa umefiwa, unaambiwa wacha kulia sasa. See something ahead of you, a better life ahead of you. Usijihuzunikie sasa. Haleluya. Ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kujipaka mafuta utoke tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mmoja Daudi akalilia mwana wake yule wa Bathsheba, akalia, akafunga, akakataa kukula, siku 3 amekaa. Haleluya. Lakini alipoambiwa ya kwamba mtoto ameaga, aliamka, akaoga vizuri, akajipaka mafuta, akakula chakula, akatoka na akakalia kiti cha ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia ya kwamba yale yamepita, yamekuhuzunisha, sio wakati wa kuwekea joto. Ambia mwenzako wacha kuwekea shida zako joto. Haleluya. Unaendelea tu kuzilalia, unaendelea tu kuzibebelezea. Ni wakati wa kuinuka, ni wakati wa kuoga, ni wakati wa kujipaka mafuta. Amka ukule, useme na sita, I will not dwell on this again. Haleluya.